Tunaanzia huko jijini Arusha ambako tunaelezwa kuwa wafanyabiashara wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wameshauriwa kuhakikisha wanaweka nia ya dhati katika kuzalisha bidhaa kwa wingi zenye bei nafuu na viwango vya ubora ili waweze kupata soko la uhakika na urahisi katika nchi za jumuiya hiyo na kimataifa kwa ujumla. Tupate taarifa zaidi.
Mkurugenzi wa biashara wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Alhaji Rashid Kiboa ametoa rai hiyo wakati akifungua mkutano wa mwaka wa Secretariat inayowashirikisha wakurugenzi na wataalamu wa mashirika ya viwango kutoka nchi sita za Jumuiya ya Afrika Mashariki unaofanyika jijini Arusha, ambapo amesema endapo wafanya biashara watazalisha bidhaa zisizo na viwango watapata shida kuuza bidhaa zao nje ya nchi na hata ndani ya nchi zao.
Vitu vikuwe cheap, bei chini, standards ikuwe juu. Nimesema standards inaitwa nini? Viwango ya vitu tunauza vitu vikuwe vizuri, bei ikuwe chini, hata na quantity ikuwe juu sana. Tukifanya hizo tatu tutapata market ya kuuza vitu, hata na vile vitu tutapata orders za kuuza vitu vingi sana.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa shirika la viwango Tanzania Profesa Egid Mubofu amesema Tanzania imejipanga vyema katika kuhakikisha inasimamia swala la viwango katika bidhaa zinazoingia na kutoka ndani ya nchi ili kulinda afya za Watanzania, lakini pia kuepusha nchi kuwa dampo la bidhaa zisizo na viwango.
Sisi tunachosimamia, tunasimamia maslahi ya nchi. Kama nilivyosema, viwango ni sehemu muhimu sana ya kufacilitate trade, lakini pia ya kulinda viwanda vyetu. Sasa hivi tuko kwenye azma ya kupa kuwa nchi ya viwanda. Kama hakuna kiwango, hakuna kiwanda, kwa sababu kiwanda kinapojengwa kina product kwa kitakayozalisha itatokana na kiwango, yani kiwango ndio kitakachomweleza zalisha hivi.
Nchi sita za Jumuiya ya Afrika Mashariki zinashiriki katika mkutano huo ambao unakutana kila mwaka mara mbili, wenye lengo la kujadili na kutathmini viwango vya bidhaa zinazozalishwa katika nchi wanachama ambazo zimepitishwa. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.